Kuna gharama nilipitia ndani, kuna mateso nilipitia ndani, kuna jinsi niliomba. Na wewe angalia jinsi utakapoomba. Kama nimepata mume, si kwamba na wewe umpate pale pale, no. Kama nimepata mke, na wewe si kwamba umpate pale pale, no. Unajua gharama ya maombi nilifanya, unajua nilitoa moja. Saa vile hapa kesho saa mimi nabarikiwa, naanza kutembeza kwa hizi magari za shere. Nyi peke mko hapa, mko watemwe, siachelewaga kwa hii kanisa. Kila mtu ukiniita kwako nimsaidie, nitakuya. Hasa kesho Mungu sana niinua, sana nibariki. Utaanza kunilaumu, unataka na wewe ukuwe vile niko na gari ya mzuri, na wewe uipate. Utaipata wapi? Mimi nimepita mchiwango yangu ya mateso yangu, nikaivumilia, nikaitumikia mpaka nimekuwa vile nilivyo. Hasa na wewe unataka kwa siku moja ukuje na fitina yako na uchawi yako mpaka useme na mimi nikuwe sawa hivi. Havitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baraka zangu na zako haziko utofauti. Nauliza, baraka zako na zangu haziko utofauti?
Ziko tofauti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine wakimwambia asimame hapa kwa hii nchi ya Marekani aombe watu watatu mkanisa, anakwambia hii kanisa siingie na hii kanisa siisimamie, anafunga. Anafunga. Lakini sisi Biblia inasema wawili wakikusanyika kwa jina la nani?
Yesu.
Naye ni pamoja na wao, na anawasikiliza na anawajibu.
Na mimi niko pamoja na wewe.
Nataka nikwambie, kuingia kanisani Mungu haone wingi wa watu, lakini anaona wingi wa rehema zake. Anaangalia roho yako vile inampenda, anaangalia vile roho yako inamsujudu, anaangalia vile unalamkia kanisani, anaangalia vile uko mwaminifu kwa sadaka. Jo, Mungu anashuka anakutendea mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana watoto wa Mungu tuache fitina ili tuweze tukafika kubaraka za Mungu. Huyu mwizi alipoona Yesu anakuja, ndio akaanza kumwambia, basi Baba, usinisahau katika ufalme
Wako.
Njoo nao wakamwambia, niwafungulie nani kati ya Yesu na Baraba? Niwafungulie nani?
Baraba.
Bakasema nini?
Baraba afunguliwe.
Babafungulie Baraba. Juu ya nini balisema bafungulie Baraba?
Wanataka waue Yesu.
Banataka bauwe Yesu, si ni hivyo? Si ndio maana balitaka ba nini? Ome bamfungulie nani?
Baraba adui.
Adui bamfungue. Lakini acha nipate ufunuo hapa. Inabidi Baraba ndio bafungue. Juu Baraba hana nguvu ya kukomboa maisha ya wengi.
Yes.
Inabidi bamfungue ile mnyangarakata, bafungue mbio, bakamate mwanaume ambaye ni mwanaume, bakamate mtu mwenye anaweza kutafuta watu kama sisi, mwenye anaweza kuleta wachawi na walozi wanaokoka.
Amen.
Ilifo ule njo bafanye nini? Njo bauwe.
Baue.
Jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, mwanaume ambaye habainganishake, mwanaume iko juu ya wanaume wote, mwanaume iko juu ya kazi zote, mwanaume iko juu ya wake wote, mwanaume ambaye iko suja.
Amen. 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 Hallelujah. Yes.
Tungelikuwa sote kama mngechapia Yesu makofi makubwa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kuna baraka zingine, kuna mamboza mengine, acha mpotee. Jue ukuwe protege. Kuna mabala na mikoshe zingine, acha ziondoke, jue ukuwe protege. Kuna kazi unaweza, watoto ya Mungu, kama uko Mkristo, ukipoteza kazi usilie. Kuna kazi zingine zenye hamuna destiny yetu, inabidi huu makazi upotee juu Mungu atutayarishe tuingie kwa kazi zizuri.
Yes.
Oh, sijue kama tuko pamoja na nyinyi.
Amen. Hallelujah.
Inabidi hii kazi kwanza ipotee. Wewe unanungunika, baba, ndalipa nyumba ya watu lini? Mbona wamenifukuza? Nilifanya nini? Mbona sikusema naye mbaya? Wazungu mko na roho mbaya. Wazungu Mungu awahurumie. No, haina hata probleme. Sisi kama Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu abariki neno lake kwenda kwangu.
Hallelujah.